Kuna mtu nimekutana naye, ni mrefu hivi mwembamba, lakini amebeba kitu kama mtu hivi, lakini amemvingishia shuka na miguuni yuko peku, lakini mkononi amebeba jembe.
Usilie Siwa, machozi yasianguke chini, Siwa vumilia dunia. Siwa pole Siwa, Siwa kapambe kate. Pole sana Siwa, yatapita mama. Futa machozi Siwa, utavuka mama. Usilie Siwa, omutemba na gubiza. Tabasamu Siwa, shomindemba na giza. Yote yatapita na shida zitakwisha. Pole sana, pole sana Siwa.
Nisamehe sana Abduli. Sikuwa na lengo la kukuua wala kukuumiza, ila nisingekubali kumwacha ateketee kwa sababu yako. Yeye ndio furaha ya maisha yangu mimi na sio mwingine.
Ina maana upo tayari kumuumiza mtoto wako kwa ajili ya mwanaume?
Ndio. Kwa sababu Siwa hajawahi kuwa furaha kwenye maisha yangu. Pengine labda yeye ndio chanzo hata cha mimi kuwa hivi. Najuta. Abduli, najuta mimi kubeba mimba ya Siwa. Najuta kuolewa na wewe. Pengine nisingeolewa na wewe, nisingemzaa hata huyo Siwa mwenyewe. Na kama nisingemzaa, pengine mimi ningekuwa ni mwanamke mwenye kuvutia sana kwa wanaume wenye akili. Lakini maisha yangu, mwili wangu, vyote viliharibika baada ya mimi kukubali mimba yako.
Mariam, Siwa ni damu yako na wala hutaki kumuingiza kwenye matatizo yetu. Anyway, mimi nimekusikiliza na nimekuelewa kwa kila kitu. Lakini kwa muda huu naomba uniambie mwanangu Siwa yuko wapi. Ndicho ambacho kimebaki. Wewe endelea na maisha yako. Lakini naomba kujua mtoto wangu yuko wapi.
Siwa, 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 Siwa semingo nade. Siwa pole Siwa, Siwa kapambe kate. Usilie Siwa, machozi yasianguke chini. Siwa vumilia, dunia itakulipa mami. Omutima na Siwa, odugala na bwiwa. Omushinda na Siwa, okumbala na kiwa.
Unaenda wapi? Umesahau kama wewe ndo sababu? Mwache mtoto afurahie maisha yake. Na kwa taarifa yako, sasa hivi hawamuiti Siwa, wanamuita malaya. Ndio kimbilio la kila mwanaume mwenye tamaa ya ngono ya haraka haraka hapa. Na pale unapomuona tayari yupo kwenye booking za watu. Kwa hiyo usikatishe utamu wa wenzio, sawa?
Pole sana Siwa, yatapita mama. Futa machozi Siwa, utavuka mama.
Wewe mbona muda huu upo hapa? Na wakati unatakiwa uwe shuleni.
Mama, nimerudishwa.
Nilijua tu utarudishwa. Kwanza leo umevaa shati ya mikono mirefu, meno umeweka stone, kucha umepaka rangi. Kuna mwalimu gani ataruhusu uingie darasani wewe? Aya basi umerudi, ungebadilisha hizo nguo zako, uendelee na mambo yako.
Mama, mimi siwezi kuingia humo ndani. Kuna mtu ananitisha na halafu simjui.
Kuna mtu?
Eh.
Mtu huyo mtu gani anaingia kwangu bila mimi kuwepo?
Sasa mama, hapo mimi ndo sijui. Wewe nenda tu hapo sebuleni, utamuona.
Ba mdogo, karibu sana.
Mimi ndo napaswa nikukaribisha kwa sababu umenikuta hapa na nimekaa muda mrefu sana. Sijui ulikwenda wapi.
Nilitoka mara moja, nilienda sokoni. Karibu sana.
Asante. Na hapo nje nimeona mtoto mmoja. Na sidhani kama anikumbuka vizuri. Na je, Siwa yuko wapi?
Siwa hajulikani alipo.
Inawezekana vipi msijue alipo wakati ni mtoto wenu?
Maswali mengine inabidi uje muulize baba yake mwenyewe. Pengine ana majibu sahihi ya kukupa.
Naomba uniache na maisha yangu Abdul. Na ukithubutu kunilazimisha niende unapotaka, na kuitia mwizi.
Siwa, mimi ni baba yako. Mimi sio Abduli. Ni baba yako na ni mwanangu Siwa. Wewe ni mwanangu mama. Eh? Usiniite Abduli tafadhali. Niite baba.
Baba yangu? Baba gani wewe? Baba unayemwekea mtoto wako pilipili sehemu zake za siri. Baba unayemlaza nje mtoto wako kike bila kuhofia usalama wake, huku mvua ikinyesha mpaka asubuhi. Baba leo tafuta wanaume waniingilie na kutoa wasichana wangu. Afu unakuja unajiita baba kwangu.
Siwa, kwanza naomba unisamehe mwanangu. Nisamehe sana kwa sababu sikuwa najua kama anatenda kwa makosa. Sikuwa najua kama anafanya makosa kabisa. Lakini sikuwa najua kama anamtendea dhambi mtu ambaye hana hatia yoyote. Tafadhali mwanangu, pamoja na yote ambayo yametokea, naomba nisamehe. Haya maisha unayoishi mwanangu sio maisha mazuri. Sio maisha mazuri mwanangu. Mimi baba yako nakuomba, twende nyumbani. Mimi baba yako nakupenda sana. Hata mama yako pia nakupenda sana. Tafadhali.
Niache na maisha yangu, nibaki na maisha yako. Mimi sio mtoto wako tena. Na ukithubutu kunifatafata, nitakuua.
Siwa, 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 siwa semingo nadi, siwa pole, siwa, siwa kapambe kate.
Nisikilize Mima. Yule ni babake mdogo na Abduli. Kwa hiyo wewe ni babu yako. Kwa naomba uamke hapo ukamsalimie.
Babu yangu? Babu yangu kivipi? Yule ni baba yake mdogo na Abduli na sio babu yangu. Sasa anahitaji kuwa babu yangu, eh? Na wewe mama uliniambiaje? Uliniambia Abduli sio baba yangu. Au umesahau maelekezo yako mama?
Hakuna nilichosahau. Najua fika kama Abduli sio baba yako. Lakini hatupaswi kuonyesha uhalisia wetu mbele ya mgeni.
Kwani amefuata nini au ndo amehamia hapa? Maana nimemuona na begi lake.
Hata mimi sijui kama yupo au ataondoka. Lakini hilo lisikutie wasiwasi kabisa, nitajua nini cha kufanya. Na hata kilichomleta mimi mwenyewe sijui.
Mayasa. We Mayasa.
Hivi yule mwanao ana miaka mingapi?
Mimi ana miaka 13.
1, 2, 3 mpaka 13 ndo anashindwa kunisalimia mimi? Ndivyo mlivyomfundisha?
Hamna ba mdogo. Huenda tu amepitiwa, lakini sio tabia yake kabisa.
Sawa sawa. Je, mmemueleza mimi ni nani yake? Hebu mwite basi anisalimie.
Sawa, hamna shida.
Siwa, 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 siwa semingonade. Siwa pole siwa, siwa kapambe kate. Usilie siwa, machozi yasianguke chini. Siwa vumilia, dunia itakulipa mami. Omutima na siwa, odugala na bwiwa. Omushinda na siwa, okumbala na kiwa. La la la, la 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 la. Siwa, siwa, siwa.
Habari yako brother.
Fresh bro, niambie.
Manzi yako alinituma nimfanyie kazi yake kwa makubaliano ya kunilipa baada ya kazi. Sasa nimemfanyia kazi yake vizuri tu, lakini sasa hivi naona ananikimbia juu ya kunilipa pesa yangu. Sasa nakutuma mwambie nahitaji pesa yangu, la sivyo nitamfanyia kama nilichomfanyia yule binti, maana sipendi mambo ya kishamba brother.
Sijakuelewa bro. Ni kazi gani hiyo ambayo alikupatia umfanyie?
Nimekutuma, naomba ufikishe kama nilichokueleza, maana tusije tukalaumiana baadaye.
Siwa, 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 siwa semingonade. Siwa pole siwa, siwa kapambe kate. Usilie siwa, machozi yasianguke chini.
Mama, hivi kwa nini umeamua kuniingiza kwenye haya maisha?
Itakulipa mami. Omutima na siwa,
Sio mimi mwanangu, na hakuna mama atakayemruhusu mwanae aingie kwenye haya maisha. Lakini maisha yenyewe ndio anataka sisi tuwe hivi.
Na tutaendelea kuishi hivi mpaka lini? Pia mimi nimechoka kuwa chakula cha kila mwanaume mwenye njaa ya ngono. Natamani nisiendelee kabisa na haya maisha.
Siwa, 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 siwa semingonade. Siwa, siwa pole siwa, siwa, siwa kapambe kate. Pole sana siwa, yatapita mama. Futa machozi siwa, utavuka mama. Usilie siwa, omutemba na gubiza. Tabasamu siwa, shomindemba na giza. Yote yatapita na shida zitakwisha. Pole sana.
Titi, nimekutana na Bena njiani. Ananilalamikia sana juu ya kazi uliyompatia. Anasema kwamba unamzungusha kwenye malipo yake. Na kingine kaniambia kwamba anakutafuta sana na akija kukupata atakufanya kama kile chomfanyia yule binti.
Sasa mimi nataka kujua ni kazi gani hiyo ambayo ulimpa na huyo binti ni nani?
Ha. Sasa mbona kuinvolve na ikuhusu? Hii deal yangu ni mimi na yeye, wewe unaingilia wapi? Ama unaona ni sawa?
Wewe hivi una akili kweli wewe? Nisikilize Titi, uwaga sipendi hadithi. Naomba uniambie hiyo kazi ni kazi gani na huyo binti ni nani?
Huyo msichana ni yule anaitwa Siwa.
Siwa. Siwa kafanyaje?
Nilimwambia mfanyie kitu mbaya na hadi saizi sijamkanja do yake hadi saizi cause salary bado haijaingia.
Ina maana amemuua au kamfanya nini?
Mi sijui cause hajaniambia chochote hadi saizi na sijaona any feedback.
Karibu sana ba mdogo, na pole kwa safari.
Asante sana Abduli. Lakini toka nimefika kwako hapa sijaona cha jisi wala maji wala chakula. Sasa sijui ni hali mbaya nyumbani kwako au ni roho mbaya ya mke wako.
Ah, hapana, usijali ba mdogo. Wewe ndani, kwa sababu tutakuwa naandaa jikoni huko. Wewe unajua tena mke wangu alivyo, anapenda kuandaa vitu vikubwa sana, kwa hiyo atakuwa anafafa maandalizi jikoni, nadhani atakuletea tu, wala haina shida yoyote.
Lakini toka nimekuja sijamuona Siwa. Siwa ameenda wapi?
Siwa yupo kwa mama yake, eh? Alikwenda kusalimia, lakini mama yake kwa sababu amemisi sana akamwomba akae kidogo angalau aweze kuzungumza naye mawili matatu. Ila muda sio mrefu na siku hizi tutarudi, wala haina shida yoyote.
Mke wako kaniambia kwamba Siwa hajui alipo. Sijakataa, sawa kabisa. Wewe unakuja kuniambia kwamba Siwa kaenda kwa mama yake. Na unakumbuka fikra zamani uliniletea vyeti, ukaniambia kwamba vyeti vimetoka kwa madaktari wanasema kwamba mama Siwa ana upungufu wa akili. Ni kwamba ni chizi. Leo unakuja kuniambia kwamba Siwa umempeleka kwa mama yake. Unaruhusuje mtoto anaenda kuishi na chizi? Hii imekaje kaje?
Ba mdogo, hebu ya mengine achana nayo. Hana maana yote kwetu. Mimi nachokijua kwa sababu mwanangu ni mzima wa afya njema, yuko salama na najua wakati wote atarudi, basi hayo mengine tuyapotezee tu ba mdogo.
Mimi namtaka Siwa. Na unajua fika mila na desturi za ukoo wetu kuwa watoto wa kike ndio wanashiriki kulea familia za ukoo wetu. Nilimtaka Siwa awepo hapa ili niendelee kijijini tukamlisishe nguvu za bibi zake. Sasa nashangaa unaleta sababu ambazo zinakuwa ni vizuizi. Mimi namtaka Siwa awepo hapa na si vinginevyo.
We Abduli, em njoo. Abduli, mimi nitaondoka nikuachie nyumba yako.
Kwa nini unasema hivyo mke wangu?
Unauliza kwa nini? Kwani huoni kinachoendelea? Haya, hicho kituko kimefuata nini hapa? Kama sio tu kunilogea mtoto wangu. Yaani ukoo wenu wa ajabu kweli. Hasa mbegu gani ile?
Mke wangu, ina maana unataka kuniambia mjibu wangu mdogo wewe? Au ni mara yako ya kwanza kumuona yule?
Kwa hiyo kama namjua ndio atakuwa mrefu au?
Alafu sikiza nikwambie Mayasa. Tafadhali, naomba usiudhi yake ukoo wangu. Na kitu ambacho kijui, Yule amekuja hapa kwa ajili yangu mimi na Siwa, sio kwa ajili yako wewe. Na ndio maana kama umesikia vizuri mazungumzo yetu, hakuna sehemu ambayo amekutaja wewe, bali amenitaja mimi, anamtaja na Siwa pia. Hajakutaja wewe, hajamtaja mwanao. Hasa nakuja nakasirika. Nakwambia tena, hajaja kwa ajili yenu, yuko hapa kwa ajili yetu sisi. Kwa naomba utulize akili yako.
Oh, kumbe kawafuata nyinyi, si ndio? Na hajatufuata sisi, si ndio eh? Kuanzia sasa hivi naomba umpikie chakula na ujue atalala wapi, sio kwenye hii nyumba.
Siwa, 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 siwa semingonade, siwa pole, siwa, siwa kapambe kate. Usilie siwa, machozi yasianguke chini. Siwa vumilia, dunia itakulipa mami. Omutima na siwa, odugala na bwiwa, omushinda na siwa, okumbala na kiwa.
Dada, samani, kuna sehemu nilikuwa naulizia panaitwa kwa Toru. Wanauzaga pombe za kienyeji. Yaani kuna kilabu, sijui kilabu cha pombe za kienyeji. Sasa sijui ulikuwa unapajua unielekeze. Maana nimezunguka.
Sio mbali na hapo. Wewe pita tu na hiyo njia moja kwa moja utapaona.
Ah, ni hapo mbele?
Ndio.
Asante.
Dada, kuwa makini na pochi yako, uendako hakuna watu wazuri.
Oh, asante.
Kwani ulikuwa unamhitaji nani? Nikusaidie kumtafuta na kama yupo nikwambia yupo au yupo.
Hapana. Kiukweli huku sina ninayemjua wala sina ninayemtafuta. Sema nimefungua grocery yangu hivi karibuni. Kwa hiyo nimesikia hapo kwa Toru kuna wasichana ambao wanatoka mikoani huwa wanafikia hapo. Kwa hiyo naweza nikapata msichana mmoja kwa ajili ya kwenda kusimamia grocery yangu.
Mimi pia natafuta kazi na ni miongoni mwa watu waliokuja kuwatafuta. Na hiyo kazi naiweza.
Kweli?
Ndio.
Okay. Unaitwa nani?
Naitwa Siwa.
Siwa.
Vipi? Umefanikiwa?
Hapana, sijafanikiwa chochote, na hata dalili ya mafanikio sioni. Mbona umebadilika mpenzi? Kwa nini unalia mke wangu?
Mpenzi wangu, tunalala kwenye mazingira magumu sana, mazingira ambayo nafurahia nikiwa nimelewa tu, lakini nikiamka pombe zote zimekata kichwani, nashindwa namna ya kumtazama mtoto wangu. Mpenzi wangu, naomba jitahidi tupate pa kuishi.
Baby, nakuahidi nitapambana kwa ajili yako mpenzi. Na vipi kuhusu Siwa? Bado ananichukia au ameshanisamehe?
Kama mimi niliweza kukusamehe, basi hata yeye hana budi kukusamehe. Nimejaribu kuzungumza naye, japokuwa sio rahisi, lakini sio na wasiwasi, hana shida kabisa. Atakusamehe tu mpenzi wangu.
Nashindwa kukielewa. Maana wewe ndio uliyenifundisha nimchukie Abduli kwa sababu sio baba yangu na baba yangu mzazi ni Alex. Sawa, nimekubali. Lakini cha ajabu mama, baba yangu Alex hajawahi kuja hapa nyumbani kunisalimia, hata kuniona, wala kuniletea chochote kitu mama, sijawahi kukiona kutoka kwake. Na kingine mama, wewe upo nyumbani hapa siku zote, lakini hujawahi hata kutamka mdomoni mwako kusema mwanangu mimi leo nataka nikupeleke kwa baba yako ukamuone. Haujawahi kusema. Mama, mimi najisikia vibaya mwenzako. Naomba unipeleke kwa baba yangu. Au wewe hutaki mimi nionane na baba yangu? Unafurahi mimi na hivi nakaa hivi kila siku. Nakaa tunapigishana kelele hapa nyumbani na Abduli. Kweli mama? Mimi nataka baba yangu.
Hapana mwanangu. Labda nikwambie tu ukweli. Baba yako yupo na anaitwa Alex. Na anakupenda sana mwanae. Kwa kuwa umeonyesha shauku ya kuonana naye, basi utaonana naye na mtaongea vingi zaidi. Na
Mayasa, tushamaliza kuongea, kinachokuuliza nini sasa? Na nishakueleza wazi toka tunaanza mahusiano kwamba mimi nina mke na siko tayari kuzaa na wewe. Nilikuwa na wewe kwa bahati mbaya tu. Kwa hiyo ninachokuambia, msimamo wangu ni mmoja. Nenda kaitoe hiyo mimba au tafuta baba wa kumpa hiyo mimba na si mimi Alex.
Lakini Alex, mimi siwezi kutoa mimba. Nitaenda wapi mimi? Usinifanyie hivyo na kuomba.
Mayasa, unanielewa ninachokizungumza? Yaani kabla sijatoa bastora hapa, toka mbele yangu. Toka mbele yangu. Tafuta baba kumpa na sio mimi.
Mama. Mama. Mbona unawaza sana alafu unalia? Shida ni nini? Au nimeongea vibaya mama?
Hapana mwanangu, wala hujaongea vibaya. Nalia kwa furaha kwa sababu leo umemkumbuka baba yako.
Kweli mama? Basi usilie. Ila naomba uniahidi mama, lini utanipeleka kwa babangu Alex? Maana nimemisi sana.
Usijali Mima, muda wote kuanzia sasa utaonana na baba yako.
Sio. Karibu nyumbani. Asante. Nilikuchukua kama mhudumu wangu wa grocery. Lakini kutokana na situation yako ulionihadisia, najikuta nashindwa. Yaani najikuta nashindwa kukupeleka ukafanye kazi kule kwa sababu yaani moyo wangu wenyewe hautaki. Lakini nilichokiamua ni kwamba wewe utabaki hapa. Alafu huyu dada wa hapa nitampeleka kule. Umenielewa? Ndio, asante. Usijali. Kuwa na amani. Lakini pia huyu ni shemeji yako. Anaitwa Alex. Ni mume wangu. Hata yeye pia nilimhadisia kuhusu wewe. Amejikuta yeye mwenyewe anaumia kama nilivyokuwa naumia mimi. Yaani tumejikuta tunaingia kwenye hisia moja kwa moja. Lakini pia tulichokiona, kama inawezekana kesho ukaongea na mama yako ili aje tuongee naye tuone jinsi gani tunaweza kumsaidia. Sawa. Au unasemaje wewe?
Mimi naona uko sawa tu kwamba huwezi jua Huenda kuna mpango mzuri wa Mwenyezi Mungu wewe kukutanisha na Siwa. Kwa hiyo unachokiomba ni kama ulichokuwa umekizungumza tu. Siwa muite mama yake ili tuweze kuangalia njia sahihi ya kuwasaidia. Siwa,
Abe.
karibu sana nyumbani.
Asante.
Utaishi na sisi nyumbani hapa, hivyo ni vyema ukawa huru. Sawa?
Yote yatapita na shida zitakwisha. Pole sana.
Wewe. Wewe. Mambo gani? Hebu amka bwana. Amka tuzungumze. Mayasa, wewe vipi? Hebu nakwambia amka. Sasa mlalo gani ambao tunalala? Maana yake nini sasa?
Kwani kuna ubaya gani?
Sasa kuna ubaya eh? Wewe umeona wapi mtu na mume wake analala mzungu wa nne?
Ndio tumeanza sisi, wengine watafuata.
Hebu acha utani wako bwana wewe. Njoo hapa ulale vizuri. Najua ni mke wangu. Sawa Mayasa? Wewe ni mke wangu na nimetolea fedha ujue kuoa. Mambo ya kijinga mimi sitaki mambo ya kipuzi. Haiwezekani tukalala kama mtu na dada yake. Maana yake nini? Wewe ni mke wangu sio dada yangu. Hebu njoo ulale, mimi nami ya kukumbatia usiku. Afu usiku mrefu Mayasa. Njoo nikumbatie huko.
Nenda kakumbatie hao ndugu zako unaowapenda na sio mimi. Labda nikwambie kitu tu. Pakikucha kesho mimi nitaondoka zangu. Ubaki nao ndugu zako unaowapenda.
Sasa mke wangu, wewe unataka mimi nifanye nini? Mbona kama unanihukumu bila suluhisho? Maana yake nini sasa?
Kwa hiyo suluhisho ulijua. Nimeshakwambia simtaki babako mdogo kwenye nyumba hii. Naomba aondoke. Akiondoka tu huyo, shida zote zimeisha. Wewe unaletea mtu mwenyewe hata aeleweke na kazi ya kumtisha tu mwanangu.
Nisikize mke wangu. Mimi sina budi kukubalia. Bora unipe mateso yote kuliko mateso haya ambayo unanipatia usiku huu. Kwa sababu usiku mmoja mimi nitaona kama mwaka. Anyway, mimi nipo tayari kufanya unachotaka. Ngoja pakuche mke wangu.
Kweli mama.
Sikudanganyi, kweli nitamfukuza kabisa kwa sababu hata mwenyewe moyoni mwangu mimi hayupo. Basi tu sababu ndo baba yangu nitafanyaje? Lakini nitakafukuza na kwa pia kwa Mungu.
Utamfukuza kweli?
Kweli baby, hebu njoo baridi inaniumiza hili bwana ndugu wangu bwana. Tena namfukuza saa 12.
Aondoke, mimi simtaki.
Oh, sijali sababu ile yote mimi nilale peke yangu maana yake. Kama hivi bado anatesa. Wewe bwana una mbwe mbwe, mimi sipendi mambo yako.
Yaani ndo anafanya mimi nionekane sio kitu. Ndo amekuja kuchukua nafasi yangu. Inawezekanaje? Yaani mimi nipelekwe nikauze grocery alafu yabaki hapa nyumbani? Hapana. Sasa subiri, nitakuonyesha Siwa. Hapa utaondoka tu, iwe kwa mvua au kwa jua. Labda sio mimi Rosa Magumbika.
Siwa, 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 siwa semingonade. Siwa pole siwa, siwa kapambe kate. Usilie siwa, machozi yasianguke chini. Siwa vumilia, dunia itakulipa mami. Omutima na siwa, odugala na bwiwa, omushinda na siwa, okumbala na kiwa. La la la, la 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 la.
Siwa, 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 siwa semingo nade.
Sio. Sio kawaida yako kuondoka bila kunipa taarifa. Jana ulimpata nani ukaondoka bila kuniambia? Na amekupa pesa ya kutosha?
Hapana mama, sikuwa na mwanaume.
Sasa ulikuwa wapi? Au umepata tatizo?
Sijapata tatizo lolote mama, mimi nipo sawa. Ila nimepata msaada kwenye nyumba fulani hivi. Na yeye pia anatakiwa twende.
Ni wapi? Na ni kwa kina nani? Na ni msaada gani uliokupatia wewe?
Nimepata kazi kwenye nyumba nzuri na ni kwa watu wenye upendo pia. Hata nilivyoelezea historia yangu wakajua na huruma kiasi cha kuniambia na wewe nikupeleke angalau upate msaada.
Siwa. Kwa hiyo wewe umeenda kutangaza shida zangu ili mimi nidhalilike, si ndio?
Hapana mama, sina maana hiyo.
Mimi sitaki msaada wa mtu yoyote yule. Na kama umekutuma, nenda kawaambie nimekataa.
Hapana mama, sina maana hiyo.
Nimesema sitaki.
Siwa, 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 siwa semingo nade. Siwa pole siwa, siwa kapambe kate. Usilie siwa, machozi yasianguke chini.
Siwa.
Siwa vumilia, dunia itakulipa mami. Omutima na siwa, odugala na bwiwa. Omushinda na siwa, okumbala na kiwa. La la la, la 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 la.
Baba mdogo.
Na.
Samahani sana, naomba nikuulize swali. Hivi wewe umepanga kuondoka lini hapa nyumbani?
Abduli. Yaani unauliza mimi nitaondoka lini? Unamuuliza mwingine ataondoka lini? Una maana gani?
Unajua baba mdogo, hapa ni mjini. Hivyo kuulizana sio kosa. Lengo langu mimi ni jema tu, nikutaka kufahamu kwamba unaondoka lini basi nijue. Wala sina maana mbaya.
Wewe unataka niondoke lini?
Mimi nataka ondoke leo. Na ni kwa sababu mimi na mke wangu tuna safari. Na hapa nyumbani hakuna mtu ambaye anaweza kubaki na wewe. Hivyo ndio maana nasema ondoke leo mjini.
Abduli. Yaani nimekuja jana, unataka niondoke leo. Kweli? Mimi siondoki kabla sijamuona Siwa. Kwa sababu ndiye niliyemfuata, sijakufuata wewe.
Sasa baba mdogo, kama hapa umemfuata Siwa hajanifuata mimi, Siwa mwenyewe hayupo, sasa tunafanyaje? Ndio maana nakwambia nenda huko huko, atakufuata huko huko ulipo. Kama una muhimu sana au una muhimu sana atakufuata ulipo. Alafu kingine, mimi siwezi kumuudhi mke wangu kwa ajili yako. Yaani siwezi kabisa. Ndio maana nakwambia wewe nenda tu. Nenda tu baba mdogo bwana.
Nisikilize sana Abduli. Mimi siondoki. Na kama mke wako ndiye amekutuma mwambie hivi kwamba mimi nipo, nitaendelea kuwepo mpaka nimuone Siwa. Siongei tena, nimemaliza.
Basi sawa. Mimi nimekuelewa Masiwa. Ila pole. Pole sana kwa alichonihadisia Siwa na ulichonihadisia wewe pia. Pole sana ndugu yangu.
Asante sana.
Nimemchukua Siwa kama msichana wangu wa kazi. Na wewe pia tutakuwa wote hapa mpaka pale nitakapokutafutia kazi ya kujishikilia. Lakini kwa bahati mbaya kwa mumeo sitaweza. Sitaweza kumpa msaada wote kwa sababu kila mtu anajikuna anapojiweza. Wewe ni mwanamke mwenzangu Masiwa. Kwa hiyo najua jinsi gani ya kukubeba kuliko yule. Yule ni mwanaume.
Sijui umenielewa?
Haina shida. Mimi niseme tu nashukuru sana ndugu wangu. Na Mungu akubariki.
Wala usijali. Jisikie uko nyumbani. Lakini pia kuna masharti yangu pia utakiwa uyafuate. Sitakuruhusu unywe pombe. Yaani sitaki kabisa unywe pombe kwa sasa. Na hata nikikuruhusu sitataka unywe hizi pombe hizi za kienyeji, haya mataputapu haya. Maybe wine. Hapo sawa. Kingine, utulivu. Unatakiwa uishi kama mwanamke. Kwa sababu hapa mimi naishi na mume wangu. Kwa hiyo kuna tabia huwa hazipendi. Kwa hiyo sitapendezwa kuona unafanya vitu ambavyo yeye havipendi. Tumeelewana?
Sawa. Nimekuelewa na nikuahidi tu kwamba nitafanya vile unavyotaka na wala sitaenda kinyume.
Okay, sawa. Ala niolo, karibu sana nyumbani. Jisikie upo huru. Karibu pia sio.
Siwa, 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 siwa semingo nade. Siwa pole, siwa, siwa kapambe kate. Usilie siwa, machozi yasianguke chini. Siwa vumilia, dunia itakulipa mami. Omutima na siwa, odugala na bwiwa. Omushinda na siwa, okumbala na kiwa. La la la, la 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 la. Siwa, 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 siwa semingo nade. Siwa pole, siwa, siwa kapambe kate.
Mambo vipi?
Wewe kijana, unaona mimi na wewe ni umri sawa? Hebu niamkie bana.
Okay. Shikamoo.
Marahaba, shida gani?
Okay. Kuna mdada namuulizia anaitwa Siwa. Sijui kama nimemkuta.
Siwa? Siwa ni nani yako? Na na shida gani naye?
Mimi ni kijana tu. Niliwahi kumsaidia hapo nyuma kipindi kile alipopata matatizo. Maana alipigwa na kufungwa chini ya mti usiku kucha. Na ndio maana namtafuta, maana kuna vitu ambavyo vilitokea ambavyo sio vizuri. Nilikuwa nahitaji nimpate ili niweze kumuomba msamaha.
Alipigwa na kufungwa kwenye mti? Na vipi je, alikwambia nani alimfanyia hivyo?
Hakuniambia moja kwa moja, lakini inavyoonekana babake ndio aliyomwadhibu. Kwa sababu hata nilipomwambia kwamba ni wataarifu wazazi wake, aligoma kata kata. Na aliniambia kwamba akirudi nyumbani kwao wazazi wake watamuua. Na kingine sikuweza kumhoji tena kwa sababu ndio alikuwa anaondoka.
Unaonekana ni kijana mwenye huruma sana. Hivyo ningependa baada ya maongezi hapa tuongee tena. Ila unaweza kaandika namba yako humu then tuweze kuwasiliana. Shukrani sana kijana. Nitakupigia.
Okay, sawa mzee. Haina shida. Mimi nipo muda wowote ule. Ukinitafuta unaweza ukanipata.
Kaka. Kaka.
Samani.
Samahani kaka.
Chap dada yangu, nina haraka sana. Lakini pia siku nyingine uwe muungwana wa kusalimia kwanza. Okay, uliza unachotaka kuuliza. Samahani.
Kuna kaka mmoja anaitwa Alex. Ana mwili mwili. Nimeambiwa anaishi mitaa hii hapa.
Dada, kwa hiyo staili yako ya kuuliza, sidhani kama utampata huyo ambaye unamtafuta. Kwa sababu kina Alex wako wengi sana mtaani. Na hata watu wenye miili wako wengi sana mtaani. Kama unamfahamu mtu, ni bora umuulizie kwa kutaja wasifu wake. Utaweza kumpata kiurahisi. Sio hivyo ambavyo unauliza wewe.
Nisamehe kakaangu. Mtu mwenyewe nimepotezana naye miaka mingi sana. Yaani hapa kwenyewe inafanya kama kubahatisha kuonana naye. Kwa sababu mtoto wake ananisumbua sana.
Kwani huyo Alex ni nani yako?
Alex ni baba mtoto wangu. Kama unavyojua nyinyi wanaume, kama hauna malengo na mwanamke na umemtia mimba, ni lazima tu utamtelekeza. Kwa hiyo mtoto wangu amekua na anahitaji kuonana na baba yake na ananisumbua sana. Hapo ndio chanzo kilipoanzia.
Kwa nini unamtafuta mtu ambaye umepotezana naye kwa muda mrefu sana? Una uhakika gani kwamba yupo? Je, kama amekufa au amehama mkoa, watajuaje?
Kwa kufa hapana, kwa sababu nimekutana na rafiki yake kwa muda mrefu sana na yeye ndo amenielekeza kuwa Alex yuko mitaa hii, na ndio maana najaribu kumtafuta.
Kama ni hivyo basi sawa. Mimi nitakusaidia kumtafuta. Ila naomba unisindikize kwanza ninapokwenda. Alafu na mimi nitakusaidia kumtafuta mtu wako.
Oh my God. Wow. Unajua umependeza sana. Umebadilika. Yaani hapo hata nikienda kukuombea kazi sina wasiwasi, kwa sababu nitafeel proud kutambulisha kwa watu kwamba wewe ni dada yangu. Unajua umekuwa tofauti sana.
Najua na kweli nimekuwa tofauti sana. Asante.
Usijali. Yaani kwa vile nimeamua kusaidia, lazima ubadilike ufanane na mimi.
Nashukuru sana.
Okay, basi kaa. Ngoja na mimi nikajiandae afu tutoke.
Nyota usiku, moyo wangu unaruka, upepo unashusha siri zake, majani yanacheza kwa taratibu.
Nisikilize Siwa. Umeletwa hapa kwa ajili ya kwenda kuuza grocery na sio kufanya kazi hapa nyumbani. Sasa ukijaribu kuchukua nafasi yangu nitakuua. Na tunalala pamoja utaona.
Lakini mimi sina shida yoyote. Popote pale bosi atakaponiweka naweza.
Nimeshakwambia hivyo. Uweze usiweze, lakini ukijaribu kuchukua nafasi ya kazi zangu za hapa nyumbani na mimi nikaenda kuuza grocery, Siwa, nitakuua toka uchawi. Kama unabisha, jaribu uone.
Lakini Damuna, mbona mimi sina kosa lolote?
Sawa, huna kosa. Ila ninachokitaka mimi, ukiambiwa ubaki hapa nyumbani kufanya kazi za nyumbani, kataa. Sema unaenda kuuza grocery, na ukikubali, unajua kinyume cha msaliti ni nini? Ni kifo.
Sawa, nimekuelewa.
Kimya chenye sauti kinaniita kwa mbali.
Nimemwangalia kote mke wangu sijamuona.
Mkeo hayupo tokea asubuhi na hajasema anakwenda wapi.
Tangu asubuhi hayuko kivipi? Na mbona hiyo sio kawaida yake?
Mimi alivyotoka sijamuona, ila waliomuona wamesema aliamshwa na mtoto wake hapa wakaondoka, ila haijulikani wamekwenda wapi.
Na kwa nini usimpigie? Au hapatikani pia?
Mke wangu simu hana.
Na hata mimi simu yangu nimeuza na sina sehemu nyingine yoyote ya kumpata zaidi ya hapa maskani kwake.
Pole shemeji, kama kuna vya ziada mimi nipo, siogopagi kushare.
Oh. Ni Mama Siwa?
Yeah, ni mimi. Karibu.
Naitwa Alex. Ndio baba mwenye nyumba. Samahani, naomba nikuage. Umependeza sana.
Asante, lakini hii ni kazi ya mke wako.
Usijali, ni wajibu wetu. Kama baba mwenye nyumba, nitahakikisha unapendeza zaidi. Yako mengi mazuri.
Faza,
Naam.
huu ndio mti ambao alitumiwa kufungiwa, na baada ya kipigo alimwagiwa maji ya pilipili. Na hapa chini pote unapopaona palitapakaa maganda ya pilipili. Pia kama nilivyokuambia hapo awali, siku ambayo nilikuja kumsaidia nilimkuta amepoteza fahamu. Yaani hajielewi, hajitambui kabisa.
Na baada ya kutoka kwako, maisha yalikwenda wapi?
Kiukweli mimi nilikuwa nafahamu bado yupo nyumbani kwao. Na ndio maana hata nilikuja kumuona pale. Kwa sababu nilikuwa najua bado yuko pale, alafu nilijua kwamba nilipoachana naye alikuwa amerudi nyumbani.
Hapo kuna kitu hakiko sawa. Lakini nitajua cha kufanya. Tuondoke.
Inaonekana unampenda sana mke wako.
Sana. Nampenda sana mke wangu kuliko kitu chochote.
Hongera sana. Na uliniambia hauna simu, kwa uliuza. Shida ilikuwa ni nini?
Dadangu, maisha yana mambo mengi sana. Simu yangu niliuza ili nimpatie mke wangu mtaji wa kuuza samaki, lakini kwa bahati mbaya biashara haikufanikiwa. Mambo yalienda kinyume kabisa, kila kitu kiliharibika, na hata pesa yenyewe ya mtaji pia tulishaitumia, haipo tena.
Pole sana Bena. Ila mimi kuna jambo naomba unisaidie. Na kama utaweza, nitakupa mtaji kwa ajili ya mke wako. Na nitakununulia simu kama asante yangu kwako.
Nipe mchongo dadangu, wala usihofie chochote.
Nina mtoto wangu anaitwa Mima. Anahitaji kuonana na baba yake. Kwa hiyo nilikuwa naomba wewe ndio ujifanye kama Alex ili nije kumtambulisha kwako kama baba yake. Mwanangu anatamani sana kuonana na baba yake kwa sababu hamjui na anatamani kuonana naye. Kwa hiyo nilikuwa naomba wewe ujifanye kama Alex na nimlete kwako nimtambulishe kama baba yake.
Kuwezekana inawezekana, lakini si unaniona jinsi hali yangu ilivyo.
Unadhani hawawezi kushangaa kuona baba yake ni maskini hata sina nguo ya kuvaa?
Ukikubali tu inatosha. Hayo mengine niachie mimi.
Siwa, siwa, siwa.
Nisikilize wewe. Hivi unajua jinsi gani naumia kufanya usafi kwenye kucha ambazo mkalia wewe? Anyanyuka haraka.
Lakini dada, nimeoga kwanza ndio nikaja kukaa hapa. Hata sina uchafu wowote.
Koma. Mimi sio dada yako. Alafu eti unasema umeoga. Unajua kuoga wewe? Unataka niongee nataka kudharau, si ndio? Alafu nikwambie kitu. Kwenye hii nyumba akiondoka dada mimi ndo mmiliki. Kwa hiyo nitakachokiongea chochote natakiwa nisikilize. Hiyo nguo umevaa ni ya nani?
Ni yako ndio, lakini dada amenipa nivae.
Huwa sichangi kuona maskini mwenye mikosi kama wewe. Anaomba kavue haraka kabla sijakuvua mwenyewe.
Siwa, siwa, siwa. Siwa semingo nade. Siwa pole siwa. Siwa kapambe kate. Pole sana siwa.
Mimi jambo.
Ndiyo, sijambo.
Mama yako yuko wapi?
Wewe si ndo mke wako, mimi sijui.
Ila Mima, kwani una matatizo gani wewe? Kwani siku hizi umekuwa ni mtu mwenye jeuri sana? Una kiburi. Hebu niambie una shida gani?
Mimi ndo ingebidi nikuulize wewe una shida gani? Wewe unapata ujasiri gani wa kumuita mtoto wa mwenzio jeuri? Wewe mtoto wako kwa asiye kwa jeuri uko wapi? Mbona mimi jeuri na muda huu niko hapa nyumbani? Aya, wewe kwako hajulikani hata alipo. Wewe kwako yuko wapi?
Sasa nikwambie Mima. Wewe ni mwanangu na mimi ni baba yako kama alivyokuwa dada yako Siwa. Halafu hiyo tabia ya ujeuri nitakayoibadilishe, vinginevyo nitakuadhibu. Umenielewa wewe?
Sikiliza nikwambie Abdul, mimi siwezi nikabadilika kirahisi hivyo kama unavyofikiria mpaka mama yangu aniambie na sio wewe. Pili, mimi sio mtoto wako, mimi ni mtoto wa Mayasa na Alex na sio Abduli. Na tatu, usinifananishe mimi na huyo Siwa wako aliyepoteza mwelekeo. Kwanza naomba tuheshimiane.
Titi, yule binti ulikuwa unataka kumpiga pale nyumbani ile siku, mpaka leo haonekani nyumbani kwao. Na hajulikani yupo wapi. Wazazi wake wanamtafuta sana. Na nakumbuka ile siku uliniambia kwamba kuna jamaa ulimpa kazi amfanyie kitu kibaya yule binti. Sasa polisi wakija kujua wataanza na wewe ili uambie binti wa watu yuko wapi.
Na ni nani mwingine anaweza ambia kasi wewe? Halafu mbona msichana anakuuma sana kuliko mimi? Na si uliniambia una any relationship na yeye? Mbona jina yake itoke kwa mdomo yako?
Titi, mimi ni binadamu. Ni lazima niogope kuwa chanzo cha tatizo la mtu. Na ukizingatia hakuna tatizo la mtu yoyote. Sasa kwa nini nisiumie?
So una try kuniambia yeye ni more important kuniliko?
Hapana baby. Simaanishi hivyo. Sio hana umuhimu wowote ule kuzidi wewe mke wangu.
Basi kama mimi ndo more important, nisiwahi sikia ukitaja udem tena hapa, sawa? Isijirudie. Karibu ndani.
Ni muda mrefu sana huko hapa nyumbani. Na simu yako haipatikani, ulikwenda wapi?
Nilikuwa kwa Alex.
Alex ndo nani?
Baba mtoto wangu.
Hivi Mayasa, una akili kweli wewe? Yaani najibu ulikwenda kwa baba mtoto wako bila woga wote? Mayasa, na nimekutoa wapi wewe? Ni miaka mingapi imepita? Huyu baba mtoto wako hajui unaishi vipi wala hajui mtoto anaishije. Ni miaka mingapi? Au sasa unaniambia kiwepesi tu niko kwa baba mtoto wangu? Sikiliza wewe. Unajua mimi nimejibebesha majukumu ya baba toka ukiwa na mimba ya mwezi mmoja eh? Mpaka leo mimi ndio baba mtoto. Unawezaje kuniambia ujinga kama huo? Mbona jisaulisha wewe?
Abduli, hiyo ndo shida yako. Ndio maana hata mwanangu anakudharau. Unapenda sana Uswahili. Kwa hiyo mimi kwenda kwa Alex baba mtoto wangu au kumpeleka mwanangu akamjua babake wa kweli ni kosa?
Yaani Mayasa, leo ndo najua kama mtoto ana haki ya kumjua baba yake. Kwa hiyo mimi sio baba yake tena, sio? Na ndio maana umemfanya mtoto anaona mimi kama mtoto mwenzake vile. Hana heshima na mimi kabisa. Hana adabu na mimi hata kidogo. Na wewe unachekelea tu, kumbe kuna sababu ambayo unaijua. Sasa nisikilize mwanamke. Nazungumza kama mwanaume wa hii nyumba. Kuanzia leo ndio iwe mwanzo na mwisho. Nisije nikasikia unatoka unakwenda kwa mjinga mwenzako. Awe ni baba mtoto wako, awe ni babu mtoto wako, awe ni mtu yoyote anahusiana na mtoto wako, lakini iwe ni mwanzo na mwisho. Na endapo tarudia, ndio utakaponijua mimi ni nani.
Abduli, shida yako ni moja tu. Unapenda kusikilizwa wewe tu, lakini kusikiliza wenzio ah.
Wewe ni kitu gani ambacho sijawahi kusikiliza mimi? Mbona vitu vyote nakusikiliza? Ni kipi sijakusikiliza Mayasa? Kipi?
Jana usiku tuliongea nini? Nilikwambia simtaki kumuona babako mdogo humu ndani. Naomba utoke kwenye nyumba yangu. Lakini umenisikiliza? Umefanya nini mpaka sasa hivi? Kwa hiyo kwa nini nisiende kwa mwanaume ambaye ananisikiliza? Abduli, changa karata zako vizuri.
Lakini Shem, mimi naogopa isije ikaleta shida kwa Dida.
Usiogope. Siwezi kucheza mchezo wa hatari ikiwa sijajipanga. Nimejipanga vya kutosha. Nimewafungia. Kwa hiyo wewe jiachie tu.
Lakini naomba iwe leo tu, isijirudie tena.
Usijali, hata mimi mwenyewe natamani iwe hivyo.
Siwa, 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 siwa semingonade, siwa pole siwa,
Dada. Dada.
Nini?
Dada, naomba unisaidie shuka moja nijifunike. Nasikia baridi sana.
Mimi mashuka yote nimefua usiku huu na hajakauka. Wewe lala tu, utajifunika kesho.
Basi naomba hilo kwako tujifunike wote, kwa maana kuna baridi kali.
Hili shuka litosha watu wawili. Alafu nilishakwambia huwa sishare vitu na mtu ambaye nisiwajua. Hivi unashindwa kuvumilia baridi ya usiku mmoja tu? Mbona huko mlikotoka mlikuwa mnalala nje? Oh. Kwa vile hapa kuna vitu vya bure, si ndio? Mimi nalala. Sitaki unisumbue sumbue. Alafu sitaki makelele.
Usilie siwa, omutemba na gubiza, tabasamu siwa, shomindemba na giza. Yote yatapita na shida zitakwisha.
Mima mwanangu, leo naomba usiende shule. Naomba ukajiandae nikupeleke kwa baba yako. Maana anahitaji kukuona. Na wewe nadhani unahitaji kumuona, si ndio?
Ndio mama, na hamu sana ya kumuona baba yangu. Yaani ni bora tu niende nikaishi kwa baba yangu, enda huko nikaenda kuishi kwa furaha kuliko ni kukaa hapa naishi kwa shida mama yangu. Yaani sehemu unakaa gugu tu muda wote kelele kelele. Yaani na mama anakuwa pia nikienda kwa baba yangu. Sirudi, naenda kukaa huko huko. Na hata hiyo shule yenyewe, hey, naenda kusoma huko huko.
Tukajiandae.
Oh.
Vipi ndugu yangu? Naona leo umeamka mapema.
Yeah, nimeona niamke mapema kidogo nikusaidie kumwandalia shemeji breakfast.
Asante sana jamani. Yaani mpaka nasikia raha. Masiwa. Mbona love bite tena? Imekuwaje? Kwani jana ulitoka?
Hapana, nitoke niende wapi bwana? Ni mdudu tu alinitembelea. Mimi sinayo mambo, si unajua.
Basi sawa. Hivi na vipi kuhusu mume wako? Bado mnawasiliana? Au ndio umeamua kumtoa kwenye kichwa kama unavyoitoa pombe?
Mdogo wangu, unajua kwa sasa mimi nina maisha mapya. Kwa hiyo sidhani kama natakiwa kukumbuka chochote cha zamani. Hata huyo mwanaume mwenyewe sidhani kama ni sahihi mimi kuanza kumfikiria tena. Mimi naamini ipo siku atatokea mwanaume ambaye atanipenda na mimi nitampenda. Kwa hiyo siwezi kurudi nyuma.
Ni kweli. Unajua ni mwanamke mzuri sana. Kwa hiyo mimi naamini utapata mwanaume ambaye utaendana naye, atakupenda wewe pamoja na Siwa.
Sawa.
Okay, kwa hiyo nikusaidia?
Hapana, namalizia tu, nafikisha sasa, haina shida.
Jamani, eti tu nisaidie.
Haya, sawa baby.
Siwavumilia, dunia itakulipa mami, omutima na siwa, odugala na bwiwa, omushinda na siwa, okumbala na kiwa. La la la, la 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 la.
We mpuuzi. Hii nyumba sio ya Kiswahili. Ina sehemu nyingi za kupigia mswaki na sehemu za mahitaji mengine. Kwa nini upigie mswaki kwenye kikombe cha kunywa chai? Huo ni ustaarabu wa wapi? Au ndivyo ulivyofunzwa uchafu na mamako, sio?
Hapana dada, nilikuwa sijui. Nisamehe.
Ni kweli ulikuwa hujui. Na nimekufundisha ili ujue. Hebu kwenda bafuni huko.
Pole sana Siwa, yatapita mama. Futa machozi Siwa, utavuka mama. Usilie Siwa, omutemba na gubiza. Tabasamu Siwa, shomindemba na giza. Yote yatapita na shida zitakwisha. Pole sana, pole sana Siwa. Siwa, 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 Siwa semingo nadi.